Zamani yenye riba kubwa na kurefusha muda wa kulipa mikopo, hatua itakayosaidia kupunguza kiasi cha riba iliyokuwa ikilipwa na kutoa ahueni kwa serikali katika kulipa mikopo hiyo. Na uwekezaji wa serikali katika miradi ya kimkakati ya miundombinu pamoja na mchango mkubwa wa sekta za madini, kilimo, ujenzi na sekta ya fedha na huduma ikiwemo utalii. Aidha, akiba za fedha za kigeni imeendelea kuimarika na kufikia dola za Marekani bilioni 6.6, kiasi kinachotosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kwa zaidi ya miezi 5. Tunaingia mwaka 2026 na tunaanza utekelezaji wa Dira ya Taifa ya mwaka 2050, ambapo serikali itaendelea kutekeleza mkakati wa muda wa kati wa miaka 3 kutoka mwaka 2026 hadi 2028 wa kuongeza mapato ya serikali kwa kuimarisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika kukusanya mapato, katika kufanya malipo na kuongeza umakini katika usimamizi wa fedha na rasilimali za umma. Ndugu wananchi, pamoja na mafanikio hayo, serikali itaendelea na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo utekelezaji wa ahadi za siku 100 tulizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, ambazo zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Serikali itatoa taarifa kwa umma baada ya kutimia siku 100 mwezi Februari mwakani 2026. Ndugu zangu wa Tanzania, katika kipindi cha miezi 7 kuanzia mwezi Mei hadi Oktoba mwaka huu 2025, tulikumbwa na uhaba wa mvua, hali ambayo ilileta ukame na kupungua kwa vyanzo vya maji. Nitumie fursa hii kuwapa pole wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine yote ambayo kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Katika kukabiliana na hali hiyo, hususan kwa Dar es Salaam, serikali ilihakikisha kwamba vyanzo vyote vya maji vilivyo karibu vinaelekeza maji jijini humo, pamoja na kufufua visima vilivyokuwa havifanyi kazi. Aidha, tunamshukuru Mungu kwamba mvua zinazoendelea kunyesha ndani ya mwezi huu wa Disemba zinaongeza kina cha maji kwenye vyanzo vya Ruvu Juu na Ruvu Chini na zinarejesha hali nzuri ya upatikanaji wa maji. Katika hatua nyingine, serikali inaendelea na ujenzi wa bwawa la Kidunda na ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa maji wa Kimbiji Mpera ili tuweze kuondosha kabisa shida ya maji mkoani Dar es Salaam na mikoa jirani hata katika hali ya ukame. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, miezi ya Novemba na Disemba, maeneo mengine ya nchi yetu yameshuhudia mvua na upepo mkali ulioleta hasara na kubomoka kwa nyumba na kupoteza maisha. Kwa masikitiko makubwa, tunatoa pole kwa wote waliofikwa na kadhia hiyo. Nazitaka kamati za maafa wilaya kuchukua hatua stahiki ili kuweza kuwasaidia wananchi hao. Aidha, ni vyema kwa mikoa ya mavuno mazuri kuweka akiba ya chakula ili kitufae katika siku za usoni. Ndugu wananchi, kufanya kazi kwa bidii, mshikamano na uzalendo na kutimizwa kwa malengo tuliyojiwekea huleta uendelevu wa maendeleo yetu. Hivyo basi, serikali itachukua hatua za kimkakati kuweka mazingira rafiki ya kisera, kisheria na kiutendaji yatakayoongeza fursa za biashara, uwekezaji na fursa nyingine za kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa Watanzania wote. Wakati huo huo, tutaendelea kuvutia wawekezaji kutoka nje ya nchi bila kusahau wajibu wetu wa kulinda rasilimali za nchi ili zitumike kwa manufaa ya taifa. Ndugu wananchi, kiungo kingine cha maendeleo ni uwepo wa utulivu wa kisiasa na hali ya amani na usalama nchini. Mwaka 2025, pamoja na mafanikio makubwa tuliyoyapata, tulipitia pia changamoto na mitihani iliyotugusa sote. Itakumbukwa kuwa mwezi Oktoba mwaka huu tulipitia nyakati ngumu zilizohitaji subira, mshikamano na uzalendo. Kwa dhati kabisa, ninavishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama nchini na wananchi wote kwa ujumla kwa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Tumeweza kuthibitishia ulimwengu kwamba Tanzania ni taifa imara, himilivu na lenye kujitahidi kushughulikia changamoto zake. Tunapoanza mwaka 2026, Serikali imejipanga kujenga umoja wa kitaifa nchini. Hatua za kuunda tume ya maridhiano zimeanza kuchukuliwa. Serikali itashirikiana na wadau wote katika kukubaliana kuhusu muundo wa tume, aina ya wajumbe, majukumu yao na muda wa kazi wa tume hiyo. Nitoe rai kwenu ndugu zangu wa Tanzania kwamba tunapoendelea kulijenga taifa letu, tusikubali tofauti za kiitikadi au kimtazamo zitugawe na kutupotezea malengo yetu ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Sote tunafahamu kuwa tofauti ni sehemu ya demokrasia, lakini zisitumike kuligawa taifa la Tanzania. Narudia kusema kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu. Ndani ya jamhuri hiyo kuna Watanzania ambao wamejengwa na itikadi ya kuamini kwamba amani, umoja na mshikamano hujenga uzalendo na ndio virutubisho vinavyotuletea maendeleo endelevu na ustawi wa Watanzania. Ndugu wananchi, katika mwaka 2025 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetimiza majukumu yake nchini na hata kikanda na kimataifa. Tumeweza kutimiza kikamilifu wajibu wa wanachama wetu katika shughuli za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Nchi za Ukanda wa Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, nchi zisizofungamana na upande wowote na vile vile Umoja wa Mataifa. Tumetimiza wajibu wetu wa kulipa ada za uwanachama, kushiriki mikutano, kujenga haiba na kulinda heshima ya taifa letu na kutoa mchango wetu kwenye shughuli za kimaendeleo, mazingira, siasa, ulinzi na usalama duniani. Aidha, mwaka 2026 Tanzania itaendelea kuimarisha na kudumisha ushirikiano wa kimataifa na kikanda. Vile vile, Tanzania itaendelea kutumia diplomasia ya uchumi kuvutia uwekezaji, kukuza biashara na kujenga ustawi wa watu wake, sambamba na kusimamia ulinzi wa taifa na mchango wake katika amani na usalama barani Afrika na duniani kwa ujumla. Ndugu wananchi, nihitimishe kwa kuwasihi Watanzania wote tusherehekee sikukuu za kumaliza mwaka na kuanza kwa mwaka unaokuja kwa amani na salama. Uwe mwaka wa heri na baraka tele. Amin. Nawatakia kila la heri katika mwaka wa 2026. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki nchi yetu Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.